Yes, basi sawa. E bana, miongoni mwa rekodi kubwa ambazo Zuchu ataendelea kuzivunja na anaendelea kuzivunja, yani ni kama Diamond Platnumz tu, wanasema kama baby kama bosi hivi hivyo au vipi? Sawa bana, niko na listi hapa ambayo kiukweli huenda itakushangaza, lakini hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda. Wanasema investment kubwa matunda yake mtayaona tu. So Wasafi kwa nguvu kubwa ambayo wameitumia kwa Zuchu, matunda ambayo tunayaona mpaka sasa hivi kiukweli imekuwa ni ngumu kuyaamini. Hapa nitakutajia top 10 ya artist ambao wanaongoza kwa kuwa na namba kubwa ya subscribers kupitia mtandao wa YouTube, lakini huwezi kuamini kupitia hii top 10 Zuhura Zuchu yuko pale kileleni. Yaani mimi nazungumzia watu kama kina Yemi Alade wamekalishwa, watu kama kina Tiwa Savage, watu kama kina Nandy wanasubiri sana hapa. E bana, ni kama vile tu ambavyo anafanya Diamond Platnumz kupitia YouTube. Yeye mwenyewe pia ukimfuatilia namba zake ni kubwa sana kutokea hapa barani Afrika na amegaragaza wengi sana. Yaani yeye ndio yuko kileleni pale. Hii tabia pia imeendelea kwa Zuchu kwa upande wa wasanii wa kike, ameendelea kuwasha moto. Naweza nikasema pongezi mingi sana ziwaendelee WCB kwa kuwashika mkono dada zetu na kuwafikisha pale ambapo wana deserve. Japokuwa huwa anajiuliza kuna tatizo gani kwa dadangu Queen Darleen pale, mbona hatukuoni dada? E bana, bila kuchukua muda wako nianze na nafasi, nafikiri hii ni namba 10 mpaka nambari 1. Utaweza kujua pia kwamba Zuchu amemkalisha nani na nani mpaka yeye akaweza kukaa kileleni. Hiyo utaipima wewe kwamba da, kweli binti anaupiga mwingi, lakini pia utajua kwamba kweli investment kubwa huaga ina matunda makubwa, au vipi bwana? Hii taarifa inasomeka kama ifuatavyo: becomes the most YouTube subscribed female artist in Sub-Saharan Africa. Ni katika jangwa la Sahara huku Zuchu bwana, huku ndiko alikofanya maajabu haya, inaitwa mgaragazo. Bwana tuendelee kuinvest, baadaye tutapata kile ambacho tunakivuna, au vipi mtazamaji? Sema nafasi ya 10 imeshikiliwa na dada yangu kipenzi ambaye huwa anakubali sana sauti yake, yeye anaitwa Teni. Huyu hapa ana subscribers 5,000, okay sawa, ni 592,000, anatokea Nigeria. E bana, Teni kiukweli ndio anaburuza mkia hapa kutokea nchini Nigeria. Lakini nafasi ya 9 imeshikwa na Chidinma, ana subscribers 667,000. Huyu pia ni Nigeria, nafikiri mnampata vizuri Chidinma kutokea Nigeria. Hiyo ndio nafasi yake, nafasi ni ya 9. Hawa wote ni watu ambao wameanza mziki before ya Zuchu, yani wapogi hapo tu. Nafasi ya 8 inashikiliwa na huyu anaitwa Diana Bahati, ana 760,056 kutokea Kenya. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na dadangu kipenzi, huyu hapa anaitwa Simi, ana subscribers 853,000. Huyu hapa pia ametokea Nigeria, au vipi? Nafasi ya 6 imekamatwa na dada yetu kutokea nyumbani Tanzania, ambaye hapa katikati ameshindanishwa sana na Zuchu kwa ukubwa na vitu kama hivyo hapo. Ikahusishwa pia mpaka Mwijaku kwamba aweze kuingilia kati kwa ajili ya kumchafua Zuchu. Nafikiri unaikumbuka vizuri hii, nilielezea hapa hapa. E bana, anaitwa Nandy, ana subscribers 1,700,000. Huyu anaiwakilisha Tanzania. Bwana, sawa. Okay, nafasi ya 5 imekamatwa na Tiwa Savage, ana followers, ana subscribers 1,000,000 na okay na 12,000. Huyu ametokea Nigeria. Nafasi ya 4 imekamatwa na Ada. Anaitwa Ada kutokea Nigeria pia. Nafasi hiyo hapo yuko na subscribers 1.4 milioni. Okay, sawa. Hapa kama kuna vitu vimechanganywa hivi kati ya hii list hii, kati ya nambari, kati ya 1,000,000 na okay, sawa, nimeelewa kitu hapo. Nafasi ya 3 imekamatwa na Snatch, ana 1,000,000 nafikiri na 900,000. Okay, sawa. Ada ana 1,400,000, huyu ana 1,900,000. Snatch anatokea pia nchini Nigeria. Wa Nigeria bwana wameteka sana listi yetu hapa. Nafasi ya pili imekamatwa na Yemi Alade kutokea nchini Nigeria. Bila shaka unafahamu nafasi ya kwanza imekamatwa na nani? E bana, kutokea nchini Tanzania au vipi bwana? Noma sana hapa.
Zuhura mtoto wa Dija anaongoza listi kwa kuwa na subscribers 2,100,000. Bwana huyu ni mtoto ambaye ameingia kwenye game la mziki wa Bongo Flava juzi tu hapa. Leo yuko na subscribers milioni 2.1 akiwa kileleni pale. E bana, nimekutajia listi ya wasanii ambao Zuchu amewakarisha, amewapita, amewapiga, ameupiga mwingi. Sijui kama utakuwa umenielewa, sio kitoto. Watu kama kina Tiwa Savage, Yemi Alade, since day one huko, Nandi Nandina, since day one huko. Dadangu Teni, unajua mziki ambao anaufanya Teni kutokea nchini Nigeria, lakini pia kutokea Tanzania tumetolewa kimasomaso na wasanii wawili tu, very sad. Nandy pamoja na Zuchu ndio wako hapo. Baada ya hapo kina Maua Sama, kina Lina, kina nani huko sasa sijui mnasubiri nini ndugu zanguni? Vitu vinaendelea huku, mnatuwakilishia wapi nyinyi ndugu zetu? Au ndo kwenye picha tu kule, picha zenu zile ndo kazi yenu. Maana huku tunawaona wawili tu ndo wanaupiga mwingi, akiondoka Nandy kazi imebaki kwa Zuchu. Tanzania anayo mgongoni. Ewara ewara, endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time.